Okay, bwana mambo vipi, mambo ni aje? Kama ni mfuatiliaji wa chaneli hii bwana, naomba usubscribe na kulike na kucomment, utakuwa umesaidia sana. Bwana, kuna lililojiri kwa sasa hivi kwa watoto wengi sana waliozaliwa kuanzia 2000, 2001, 2003 ambao wanachipukia kuwa wasanii. Kuna mambo ambayo yanaendelea wao hawayajui kuhusu Freemason. Unajua wasanii wengi wa Tanzania wanakurupuka kujiunga Freemason bila kuelewa Freemason ni nini. Bwana, kaa hapa hapa kwenye chaneli yako tukujuze ambayo ni wasanii gani na ni wanafanya vipi kujiunga Freemason. Bwana, kwa sasa hivi kuna mtu mmoja anaitwa Chief Goodlive. Chief Goodlive amekuwa ni mtu ambaye anaunganisha watu kuingia Freemason. Chief Goodlive amekuwa ni mtu ambaye anashawishi vijana wengi wawe na pesa, yani anapiga picha pesa na anaziposti. Sasa vijana wengi wamekuwa wameshawishika kimitandao, kwenye mitandao ya kijamii kwamba Freemason inalipa. Yani Freemason, ukijiunga Freemason unakuwa tajiri na unakuwa na fedha nyingi. Umeona, inapelekea mpaka wasanii na vijana mbalimbali wanaomba kujiunga katika kundi la Freemason. Umeona, sasa imetokea hivi karibuni kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Movie wameweza kuingia kwenye skendo ya kujiunga na Freemason. Na hao wasanii wamejiunga Freemason, lakini kuna msanii mmoja ameweza kujiunga kwa muda mfupi Freemason na akatolewa kafara na hawa Freemason. Walimpa mwaka mmoja tu. Sasa kwa mujibu wa wenzao wao waliojiunga nao wanasema kwamba msanii huyo walienda kujiunga katika kundi la Freemason na amepewa mwaka mmoja, yani amepewa mwaka mmoja wa kuweza kujulikana, na baada ya hapo ameaga dunia. Na ndio maana wasanii wengi mtu anapojiunga Freemason, anapokaribia kufa huwa anajijua, yani huwa anafahamu, yani huwa anaambiwa kwamba bwana, siku fulani wewe utaondoka duniani. Na ndio maana kuna watu wengi ambao wanaokaribia kufa au kufariki, wengi huwa wanajua na huwa wanawapa taarifa watu. Lakini kuna taarifa ambazo huwa zinakuja watu, zinakuja kimafumbo. Yani mtu anapokaribia kufa katika mkataba wake wa Freemason huwa anaongea baadhi ya mafumbo watu waelewe, lakini watu hawaelewi. Mpaka atakapokufa watu ndipo wanapoanza kujua kwamba huyu mtu alikuwa kumbe anaongelea issue ya kufariki. Umeona bwana. Sasa kuna wimbi la hao wasanii. Wasanii hao ni wachanga kabisa ambao wameanza kuchipukia na wana mafanikio makubwa kuliko wasanii wa zamani. Hebu vuta picha, kuna wasanii wakongwe kama vile wakina Joti, wakina Mpoki, wakina Masanja. Ni wasanii wa vichekesho na wasanii ambao ni wa kitambo, umeona? Lakini kuna vijana hawa 2000 wamechipukia, wamekuwa ni wakubwa kuliko wasanii hao wa zamani. Umeona? Basi vijana, naomba mtulie kwa umakini sana mnapoanza kutafuta maisha kwenye njia ya sanaa. Sanaa ina mambo mengi. Freemason pia wapo, Illuminati ambao wanatumia sana mitandao kushawishi vijana. Umeona? Kwa mfano kuna hawa Illuminati ambao wapo Tanzania kila mkoa, na wapo kwenye mitandao sana ya TikTok na Facebook na YouTube. Yaani hao kazi yao ni kushawishi vijana waweze kujiunga katika makundi ya Freemason. Wao wanajifanya kwamba sio Freemason, lakini ukiangalia kwa umakini wao ni Freemason na ni memba wakubwa. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine wanakubali na wanakataa. Umeona? Na mafanikio kweli wanayo. Umeona? Sasa vijana wengi wanashawishika. Kwa hiyo unapoingia katika kundi hilo unakuwa miongoni mwa mtu ambaye tayari umeshajitoa sadaka katika maisha yako. Umeona? Kuna wengine wanabahatika kweli, wanaweza kadumu miaka miwili mitatu, au ikizidi sana ni miaka 4 au 5. Umeona? Wengi wanafanikiwa kwa staili hiyo. Kuna wengine mwenzangu na mimi, ukiingia tu Freemason, wanaona wewe utatesa mwaka mmoja. Umeshaelewa? Kuna mwaka mmoja, miaka 2.
Umeona? Sasa kuwa makini sana na hizo mali za Freemason. Kuna vijana wengi wameshawishika kuingia kwenye makundi mbalimbali kama hayo. Kuna vijana ambao mimi nawafahamu wameingia kwenye kundi kama hilo na sasa hivi wanajutia, wanahitaji kujitoa lakini wanashindwa kwa sababu hiyo mikataba huwa ni migumu. Mikataba wa fedha za Freemason ukishaanza kuzila ni ngumu sana kuondoka katika hilo chama. Kwa hiyo kubali usikubali, kijana, kuwa makini. Kuna Freemason wanatumia vijana ambao wanaonekana sana kwenye mitandao, wanakubalika. Yaani Freemason wanachukua mtu mwenye kipaji, hawezi kuchukua mtu ambaye hana kipaji. Kwa hiyo Freemason mara nyingi wanachukua vijana wenye vipaji kama wa kuigiza Bongo Movie na wasanii wa muziki, wasanii wa muziki wa nyimbo za Injili na watu mbalimbali. Hao Freemason ndio wanaowachukua kwa sababu ya muonekano na zile nyota zao zinavong'aa. Umeona? Kwa hiyo Freemason hawezi kuchukua mtu tu ili mradi kwamba wamemchukua mtu fulani kwamba awe Freemason, au wamemchukua tu mwenzangu na mimi kutoka huko wakupe Freemason tu hivi hivi. Haiwezekani. Freemason wao wanachagua mtu na wanaangalia kwamba wewe una kazi au una kipaji au mfanyabiashara, kwamba una kipaji cha biashara au una kipaji cha mziki au una kipaji cha namna fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba chonde chonde mtafute pesa kihalali. Umeona? Baada ya hapo mnaweza mkatafuta pesa kwa njia kama hizo, baadaye mkaanza kuua ndugu zenu. Yaani unaanza kutoa ndugu na au unajitoa mwenyewe, unaacha wazazi wanaokutegemea wanakuangalia. Kwa mfano, kuna watu wanaacha wazazi wao kwa sababu ya tamaa za mali. Mtu anaweza akamuua mama yake au akajua yeye mwenyewe au akaweza kufa tu mwenyewe, kwamba hapo tayari anakuwa ameshaacha ndugu zake. Ndugu zake wanamtegemea, inawezekana ana watoto, ana wazazi, ana ndugu anaomtegemea. Kwa hiyo Freemason sio chama cha kujiunga. Kama utajiunga basi jiunge, lakini ukifahamu kwamba iko siku na huna siku nyingi una aga maisha, kwa sababu Freemason wao wanaangalia wewe ni unahitaji nini. Kama wewe unahitaji fedha basi watakupa fedha, lakini zikiwa zina masharti makubwa. Umeona, mpaka sasa hivi kuna wasanii ambao wamejiunga na wanajutia kujitoa, wanataka kujitoa lakini wanashindwa. Wasanii wengi wameingia lakini kutoka ndio kazi, kwa sababu tayari wameshakula mikataba mikubwa, yaani wameshakula mikataba ambayo hawaiwezi. Wamekula mikataba ambayo wao hawawezi, yani hawawezi kujitoa, kwa sababu Freemason akishakupa fedha lazima uilipie sadaka. Umeona, kwa Tanzania nzima Freemason wako wengi sana, wako wengi sana, lakini kuwajua ni kazi sana. Na Freemason wana matawi yao, wana matawi mikoa mbalimbali, Arusha, Mwanza, Iringa, kuna memba, yani kuna chama, kuna wanachama wengi sana, na wanafanya ibada kama ibada zingine, wana makanisa, yani Freemason wana mahoro ambao wanakutana mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kumwabudu shetani. Kwa hiyo ndugu yangu, ni jambo la kumrudia Mungu. Kama sasa unafikiria kujiunga Freemason, Freemason ndio utapata utajiri, lakini utajiri lazima ulipie, ulipe, utoe kafara. Kafara hiyo haijalishi kafara ni ya nani, unaweza ukajitoa mwenyewe au ukawatoa wazazi wako, ukawatoa watoto wako. Hebu angalia kama wewe binadamu unaweza kumtoa binadamu mwenzako. Je, wazazi wako wamekulea miaka yote, wameshindwa kukutoa. Kwa hiyo hebu tuwe makini jamani, huwezi kufanya jambo ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu. Wazazi wako wangekutoa wewe ungekuwa wapi? Ingekuwa wapi mpaka sasa hivi? Usingekuwepo. Basi tuwe na roho ya huruma, tujaribu kuishi kwa upendo na amani. Chao. Kama hujasubscribe, naomba usubscribe na kutani on off ili turn on.